Sasa niambie, imekuwaje swala la Katarina? Maana uliniambia kwamba leo utaongea naye tujue ile kodi anafanyaje ili kulipa, kwa sababu mimi hicho Kiswahili chako ujue nimeshakichoka, nimekichoka kweli Kiswahili. Kila siku unanipiga Kiswahili, sielewi kwa sababu zile pesa nataka nilipia watoto wangu ada, lakini naona wewe kila siku unamtetea huyo Katarina, kila siku unasema kwamba atatoa hela, lakini sioni kama anatoa hela. Haya, uniambie leo mmefikia wapi na huyo ndugu yako? Maana mimi nachokitaka hapa ni habari tu ya hela kulipwa, si kitu kingine, si kitu kingine. Sitaki tena taarifa za kuteteana. Mimi nachotaka ni hela mezani. Zile nyumba nimejenga kwa shida mimi na marehemu mke wangu, ili kwamba ziwasaidie watoto wetu. Sasa wewe nikijua utanisaidia kuziendeleza, lakini wewe ndio unaniletea watu ambao hawataki kulipa kodi. Haya, nipe taarifa.
Nimetoka huko kwa Katarina. Pale aliponichukua nilikuwa ndo nimetoka kwake. Lakini ameahidi kwamba atalipa hiyo hela mwisho wa mwezi ujao. Mimi mwenyewe sipendi baba Kunambi hivi anavyonizungusha. Sikujua kama yatafika kote huku Katarina. Na wewe nilikwambia ukifika pale wewe unanisaidia kumkumbushia, lakini amesema umetoka pale leo lakini wala hata hujamwambia. Sasa kwa nini tusisaidiane kumdai? Unajua yule pale mimi ni ndugu yangu wa karibu. Kwa hiyo hata kumdai ananichukulia kama mzaa. Lakini sasa na wewe ungeingilia kati mume wangu, tusaidiane. Kwa sababu wewe mwenyewe unajua watoto wale wanatakiwa warudi shule. Na ile hela ndo tunategemea tulipe ada za watoto. Sasa na wewe ukikaa kimya bila kunisaidia tutapata hiyo pesa kweli? Wewe Katarina atalipa kweli? Hao ndo tutaendelea tu kusumbuana naye jamani. Jitahidi basi baba Kunambi, na wewe hata ukipita pale jaribu kumkumbusha basi.
He, ujue mimi nashangaa sana leo. Siamini kama Katarina wewe umekuja kwangu ujue. Maana ulivyonisema siku ile mimi nyumba yangu haieleweki, nyumba yangu sijui imepinda, nyumba yangu sijui itanidondokea, nyumba yangu si kama mpango. Leo umekuja kufanya nini shoga yangu? Eh? Wewe ulinitukana mimi maisha yangu magumu, sina jipya mjini hapa, nipo tu nazubazubaa nauza sura, sura yenyewe mbaya, sijui mimi sijui nini, mambo kibao ulinitukana. Leo kimekuleta nini hapa ndugu yangu? Kwema? Hebu nielezee vizuri, maana sielewi ujue. Nusura nikimbie nikafikiri jini. Kumbe wewe Katarina kweli wewe. Eh? Ni wewe ndugu yangu kweli? Hebu kwanza uongee kidogo nisikie sauti yako. Isije kawa jini, isije kawa nimekaa na mzimu hapa. Maana Katarina yule alinitukana matusi, aje kwangu leo. Ha, siamini. Ha.
Ni mimi ndugu yangu, ni mimi Katarina yule yule. Kwanza nisamee, maana naona hata aibu. Yaani naona aibu kabisa shoga yangu. Maana alionikuta mie makubwa, nikaona hata sina wa kumkimbilia, nikaona nije tu kwako. Maana wewe ndio unaweza kunisikiliza na kunishauri. Yaani ndugu yako, Acha tu. Mama Kunambi ananidai hela zake za kodi. Ananifatafata, yani ananisumbua kweli. Na mimi kwa sasa hivi sina pesa, maisha yangu ni magumu. Mama yangu kijijini kule anaumwa, biashara nayo saizi haiendi vizuri. Yaani nimechanganyikiwa, nimevurugwa pale, nikaona hem nije kwako, labda unaweza ukanishauri au unaweza ukanipatia msaada kidogo ndugu yako, maana naenda kuathirika, naenda kudhalilika kweli.
Haya makubwa sasa. Sasa mimi na msaada gani mimi nisikuwa na lolote mjini hapa? Katarina, ujue mimi nilikwambia usitukane mamba kabla hujavuka mto. Sio vizuri kusema watu wengine maisha yao magumu wakati wewe mwenyewe upo duniani unaishi, Katarina. Eh? Unapomwona mwenzio na maisha magumu muombee tu na yeye siku moja afanikiwe. Lakini swala la kuanza kucheka wenzio kwamba wenyewe na maisha magumu ukafikiri wewe ndio umepata sana, ndugu yangu, meza inaweza kugeuka tu siku moja. Hata sio siku moja, sekunde moja tu nyingi. Meza inageuka pa, mambo yanabadilika ndugu yangu. Kama chakula chote kinamwagika chini. Kwa hiyo siku nyingine ujifunzege kuchunga huo ulimi wako huo. Maana ndugu yangu una ulimi mrefu, nikwambie tu kweli. Maana mimi nilishasema mimi hata siwezi kuongea na wewe. Maana sio kwa matusi yake aliyonitukana. Haya, niambie mimi nataka nikusaidie nini mimi?
Oh, mi naomba tu nikopeshe hela kidogo. Nikopeshe hela kidogo niende nikampunguze mama Kunambi, maana ananitafuta, yani ananifuata, sina hata raha.
Hivyo pale dukani nimetoka, nimemwacha tu msichana aendelee kuuza. Ila biashara sasa hivi imekuwa ngumu sana. Ujue tena mi kuna mtu nilimpa pesa, mwanaume alinidanganya tuwekeze, nikatoa pesa nyingi sana nikampa. Saa hizi sijui hata alipo, simu zangu hapokei, yaani na hela nilizompa ni nyingi. Kwa hiyo pale mi biashara imeyumba. Nilikopa vikoba kule napeleka marejesho. Na pia mama yangu yuko kijijini kule anaumwa, anatuma pesa. Kwa hiyo yani sasa hivi sina hela na nyumbani pale yupo mdogo wangu anatakiwa arudi shule. Yaani nimechanganyikiwa mwenzio, hata sielewi. Sielewi, naomba tu unisaidie ndugu yangu kama unaweza. Nisaidie tu pesa kidogo au hata niazimie kwa shemeji.
Ai, Mungu wangu. Ai, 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 ai. Unajua siamini Katarina. Mimi huyo leo nikukopesha hela mimi natoa wapi? Mimi sina kazi mwenzio. Nategemea tu kuletewa. Na wewe mwenyewe shemeji yako unataka nimwazime hela, sio mtukana ukamwambia bodaboda tu ana lolote mjini. Eh? Mimi mwenzio nimesitirika, angalau napata hela ya mboga na kula, maisha yanaendelea. Mimi sasa hizo hela za kukupa za kulipa kodi Katarina mimi natoa wapi? Wewe mwenyewe maisha yangu unayajua ndugu yangu. Ulishaniambia nyumba hii mwenzangu itakuja kunidondokea. Nakaa kwenye pango. Sasa mimi hizo hela za kukuazima wewe za kulipa kodi ya nyumba na kodi ya frame mimi nazitoa wapi Katarina? Hebu achaga vituko bwana, nisamee nimekucheka lakini samahani, lakini yaani unajua umenichekesha sana mimi. Sijui sasa mimi hela natoa wapi kwa kweli Katarina, mimi hela sina.
Ni mwenzio na kuelezea shida zangu wewe unanicheka. Ndugu yangu mimi niko kwenye wakati mgumu na nikasema nikukimbilie wewe, unaweza ukanisaidia. Jamani unanicheka kweli jamani. Sio vizuri hivyo. Mimi napokuwa kwenye matatizo ndugu yako hautakiwi kunifanyia hivyo. Sawa nilikukosea na nimekuomba msamaha. Hata shemeji mwenyewe nilimkosea, naomba tu niombee msamaha. Lakini kama mna uwezo wa kunisaidia ndugu yenu, nisaidieni basi ili nitoke angalau kwenye haya matatizo. Maisha yangu ni magumu kweli sasa hivi. Nahitaji sana msaada wa watu wa karibu kama nyie.
Kweli nisiwe mwongo Katarina, mimi hela sina. Na hata wewe shemeji yako unayemsemea mwenyewe, si unajua ni dereva bodaboda. Bodaboda wenyewe sio taa kwake. Ya mkataba tu. Kwa anapeleka hela nyingi kwa bosi, anayebaki kidogo ndo tunadundiza dunduliza tunapata kula. Kwa hiyo ndugu yangu wewe, hebu angalia tu utaratibu mwingine. Kwa upande wangu kwa kweli tuandika umefeli, maana mimi hela hata sina. Sina kwa kweli Katarina, nisamee tu bure.
Umerudi? Yaani huwezi amini mguu wangu huu kwa kuja kwako. Nilikuwa nakuja dukani kule. Maana nimekupigia simu zako hujapokea. Mama naye analalamika amekupigia sana hujaweza kupokea simu. Kwa hiyo nilikuwa nakuja dukani kwako huko nijue shida ni nini dada. Niambie, kuna tatizo lolote? Maana sio kawaida yako kutokupokea simu. Lakini leo siku nzima dada hujapokea simu mpaka nikapata wasiwasi. Nikasema umepatwa na matatizo dada yangu. Ndio nilikuwa natoka mguu hapa uje dukani kwako kuja kukuona. Ha? Mama amepiga simu? Jamani, kana hata sijaisikia ujue. Yaani kichwa changu kina mambo mengi mno, yaani leo na mambo mengi sana. Yaani hata sielewi najigawaje ndugu yako. Yaani na mambo mengi wewe, acha tu. Hebu ngoja basi niende tu hata nikapumzike angalau nimpigie mama nijue anasemaje. Maana najua anaumwa sasa, sijui kazidiwa, sijui kuna mahitaji gani huko. Yaani ngoja niingie ndani nimpigie. Ah dada, we nenda, mimi natoka kidogo. Nitakuja baadaye kidogo, kuna mahali naenda tu mara moja narudi. Unaenda wapi umevaa hivyo? Unaenda wapi umevaa hivyo? Ujue mimi leo nimevurugwa afu na usinivuruge zaidi. Nakuomba kabisa usinivuruge zaidi. Uliniambia unakuja dukani kwangu, si ndio? Ina maana ulikuwa na safari ya kuja dukani kwangu hapa ulikuwa unanidanganya. Haya sasa hizi safari hiyo ya ghafla ghafla imetoka wapi? Kama ulikuwa unakuja dukani kwangu, hebu ona ulivyovaa. Ona ulivyovaa. Ninakuomba uingie ndani haraka, usitake nikuchafue. Maana hapa nilipo nimechefukwa. Nimechefukwa. Naomba na wewe usinichefue. Nakuomba kabisa. Ingia ndani ukakae. Unaona dada yako nina mizigo mizito na unataka kuniletea mizigo mingine ambayo haieleweki. Saa hizi unaenda wapi? Eh? Hauna kazi za kufanya huko. Kachukue madaftari yako huko usome some vile vitu vya nyuma huko. Unajua unaenda shule muda si mrefu. Nahangaika kutafuta ada na hela yako ya matumizi, alafu wewe unavaa vikaptula unatoka toka tu unaenda sijui wapi. Eh? Hem, nenda ndani haraka usinichafue hapo.